Nilikuwa kwenye maombi makali sana. Nilikuwa niko kwenye maombi makali kweli kweli. Na kitu cha ajabu, Mungu akanipeleka Goma. Aliponipeleka Goma, nikaona wanajeshi wengi wengi kweli kweli, hujapata kuona tena. Wanajeshi walikuwa na afya nzuri, sante ilikuwa mzuri sana, walikuwa wamevaa nguo nzuri sana, walikuwa ni wengi. Na wale wanajeshi walikuwa sio wa hapa Kongo, nilikuwa nawaona wanajeshi kutoka mataifa, na wengi walikuwa ni weusi weusi tu, ni wa Afrika, wengi sana walikuwepo Goma. Alafu nikaona silaha nyingi kubwa kubwa, silaha nyingi nzito kubwa kubwa, naziona zikiwa Goma. Alafu cha ajabu nikawaona wale wanajeshi wameingia katikati ya mji wa Goma, wanasalimiana na watu, wanacheka, wanashangilia, wanasalimiana na watu, watu wakiwa na amani, watu wakiwa na furaha. Alafu nikasikia sauti ya Mungu ikaniambia nimwambie rais wetu Tshisekedi, na we ambao unanisikiliza na we ambao utanifuatilia hii, ndani ya siku 28, dans 28 jours, kiboko nataka nitabiri. Narudia tena, Goma haijaanguka bado. Yes, haya ni maneno yangu, muyachukue na muyahifadhi. Narudia tena, mchukue maneno haya muyahifadhi, muhesabu siku. Mungu akaniambia nimwambie Rais Tshisekedi, ndani ya siku 28 au dans 28 jours, Goma iko inarudi mikononi mwa Kongo. Goma inarudi kuwa salama. Namwambia Rais Tshisekedi, usiumie mzee, hauko peke yako, usiumie, usihofu. Hii vita unaishinda, na hii ninakuhakikishia 800% hii vita unaishinda. Watu wa M23 wamesema wanaenda mpaka Kinshasa, wataipindua serikali. Mimi kama nabii nasimama nasema hivi, hawatafika kokote Kinshasa, hawataingia serikali, hawataipindua kabisa kabisa. Hifadhini haya maneno yangu, na muda sio mrefu hamutawaona tena hapo Goma. Kabla haijafika siku 28 hamutaona M23 Goma kabisa. Maana ninamwona Mungu akileta vikosi kutoka mataifa mbalimbali, analeta silaha kutoka mataifa mbalimbali ya hapa Afrika, yanakuja kupigana kwa ajili ya kumuunga mkono Rais Tshisekedi na kuiunga mkono serikali yangu ya Kongo na kuliunga mkono taifa la Kongo na watu wake. Mungu ameniambia na narudia tena, Goma haijaanguka bado. Rais, usiogope. Ninakuongelesha maneno haya, naongea maneno haya kwa ajili ya nchi yangu, nayaongea maneno haya kwa ajili ya rais wangu, kwa ajili ya taifa langu. President Tshisekedi, usilie mzee. Watu wa Goma msihuzunike, Wakongomani msifadhaike mioyo. Mungu amesema Goma itarudi tena mikononi mwa nchi yetu. Goma itarudi kwa viongozi, kwa Rais Tshisekedi. Goma haijachukuliwa bado. Walioko Goma hawatafika Kinshasa kabisa, hakuna mahali wanaenda. Maneno haya muyahifadhi. Narudia tena, maneno haya muyahifadhi. Keep my words, muyachukue kama ushahidi. Na narudia, ndani ya siku 28 ile Goma itakuwa imesharudi tena, imerudi mikononi mwa vikosi vya Kongo, kwa sababu Mungu anaenda kuinua majeshi ya mataifa mbalimbali na yatakuja na vifaa vingi vya kijeshi, na Goma itarudi. Nimeona M23 wakiondoka Goma, wakiacha salama, wakiondoka kabisa. Mon président, le président de la République Tshisekedi, kobangate, usiogope mzee, usio na wasiwasi. Najua unapita wakati mgumu, kama vile watu wa Goma wanavyopitia wakati mgumu, kama vile Wakongo wote, kama vile majeshi yetu yanavyopitia wakati mgumu. Ninajua ndugu zetu wengi, majeshi yetu wengi, wanajeshi wengi wamekufa vitani kule kwa sababu ya mambo ambayo hayaeleweki, kwa sababu ya mambo ambayo hayana kichwa wala miguu. Lakini nawaambieni tena, Mungu wa nchi ya Kongo anasimama kwa ajili ya nchi yake, na We ambao ulikuwa una enregistre na kurekodi, rekodi ujumbe huu na uhifadhi. Enregistre message hii na ukae nayo ndani ya siku 28, mambo yatabadilika. Hayo machache nilikuwa nayo kwa ajili ya Kongo, kwa ajili ya Goma. Mungu anaenda kuirudisha Goma kwenye mikono ya vikosi vya FARDC, vikosi vya nchi hii. Hayo niliokuwa nayo kama mtumishi, muyapokee kwa mikono yote miwili na Mungu awabariki sana. Yes, God bless you.